Basi asante sana ndugu zangu nyinyi, mababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana Isa Kishinda kutoka Marekani. Asante sana Raymond kutoka Marekani. Asante sana Honesty, ndugu yangu Sama, asante sana Sure Boy Mnyama, basi na wote ambao mmeendelea kutufuatilia. Hawa wote ni wazalendo, hawa ni wazalendo walionyooka, wazalendo ambao wana mapenzi na taifa lao la Tanzania, wazalendo ambao wana mapenzi na bara lao la Afrika, yaani wanajivunia Uafrika. Wote ambao nimewataja, asante sana kwa sababu mmechangia pakubwa kwa mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, mzee wa mpekeche mpekeche. Mambo ni mukide mukide, mambo ni ya moto na dawa ya moto siku zote basi ni moto. Huko duniani bado mambo Donald Trump ambaye bwenyenye huyu aliyewahi kuwa kiongozi rais wa 45 huko nchini Marekani, na mwaka huu wamesema liwalo na liwe, yani Watanzania wanakuambia huu ni mwaka wa kufosi, ni mwaka wa kufosi, yani lazima tufosi. Huu ni mwaka wa kulazimisha mambo, lazima kieleweke. Ukiangalia upande wa Benjamin Netanyahu, bibi huyu ama katika ulimwengu wa Kiislamu wanamtambua Benjamin Netanyahu kama ndo gaidi basi namba moja duniani. Yani Benjamin Netanyahu anatambua kama ndo gaidi namba moja duniani, anafosi, analazimisha, naye anatambua kabisa huu mwaka ni wa kufosi, lakini kifupi ni kwamba anaua watoto wasiokuwa na hatia, anaua wakina mama wasiokuwa na hatia, kwa ujumla anaua raia wasiokuwa na hatia. Wakati mwingine Israeli imewahi kukiri, sio moja kwa moja na sio hadharani, imewahi kukiri ya kwamba ndio kuna namna fulani taifa lao la Israeli kwamba limeshindwa kuzuia watu wasiuawe. Na mpaka sasa waandishi wa habari wa Umoja wa Kimataifa katika sana Al Jazeera ambao wanafanya coverage. Unajua kuna vita vingine sio vya kuvichezea chezea, kama vita vya Israeli na Hamas sio vita vya mchezo mchezo. Israeli hachagui yoyote anayeonekana mbele yake anakula chuma, yoyote anayeonekana mbele ya uwanja wa vita anakula chuma. Hao ndio Wayahudi, hao ndio Wayahudi, hawajali sana kuhusu watu wengine. Ndio maana mwisho wa siku naambiwa wazi kabisa kwamba Israeli anafanya kazi ya kuua Wapalestina, lakini Marekani yeye anafanya kazi ya kuilipa Israeli ili Israeli iendelee kuua Wapalestina. Unaona tofauti huo? Yaani Myahudi ambaye ni Israeli anafanya kazi kubwa sana ya kuua Palestina, lakini Marekani yeye anafanya kazi kubwa sana ya kumlipa Mwisraeli ili aendelee kuua Palestina. Sasa katika moja ya taarifa ambayo ameizungumza Benjamin Netanyahu, mmoja ya mawaziri ama waziri mkuu ambaye amedumu madarakani kwa kipindi kirefu zaidi, amedumu kipindi kirefu zaidi na ni moja ya mawaziri wenye msimamo mikali. Hata dunia tumeona New Zealand wamesema kwamba Israeli yaache kabisa kuendelea na operation katika mji wa Rafah. Tumeona Canada imesema Israeli anatakiwa aache mara moja ili kuepusha mauaji ya watu wasiokuwa na hatia, aache mara moja kuendelea na operation katika mji wa Rafah. Lakini tumeona pia Canada wamezungumza ya kuzungumza katika ya kwao ya kwamba Israeli aache mara moja kuendelea na operation katika mji wa Rafah. Yani enough is enough, yani inatosha, watu wamekufa, inatosha mpaka sasa. Tumeona pia na mataifa mengine katika ulimwengu wa Kiarabu ambao wao mataifa mengi katika ulimwengu wa Kiarabu wanabweka kama mbwa koko eh. Mataifa mengi katika ulimwengu wa Kiarabu wanabweka kama mbwa koko. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunakuta ni wasaliti wakubwa. Mbwa koko anabweka tu, mbwa koko anabweka tu, kimtishia kaoge anakimbia, anaenda anakimbia mbio. Au ndo mbwa koko. Ndio maana akapewa jina la mbwa koko, kwamba atabweka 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 atabweka, ukimtishia kaoge anakimbia mbio, kwa sababu ni waoga. Sasa mataifa mengi ya Kiarabu yamekimbia vita, yanamuogopa Myahudi.
Yanamwogopa Marekani, lakini watu wao, ndugu zao ambao wanashare historia kwa pamoja, ambao wanazungumza lugha moja ya Kiarabu, ndo majirani zao, wanakufa vibaya sana, wanakufa vibaya sana, na adui yao mkubwa ni Myahudi huyo wa michongo michongo. Eti Israeli ni taifa la Mwenyezi Mungu, eti Israeli ni taifa teule kama vile wengi ambavyo wamekuwa mkiaminishwa. Lakini kifupi ni kwamba nirudi basi katika hoja yangu ya msingi ya kwamba bwenyenye Donald Trump amekuja na mambo mapya. Nakwambia katika uongozi wake akichaguliwa kama rais wa Marekani, basi hatawasahau vijana. Anasema we have to raise the young people, we need to support the young people. Manake ni kwamba Donald Trump amekuja na viatu vyake sneakers kabisa, sneakers za kisasa zimenyooka. Anakuwa ndo rais wa kwanza Marekani kuuza viatu katikati mwa kampeni. Yaani Trump ameshindikana. Kipindi hiki Trump yuko juu, kipindi hiki Trump yuko vizuri, kipindi hiki Marekani inateseka, inahangaika, uchumi umeyumba kwa sababu Marekani inaongozwa na viongozi ambao ni wapumbavu, kulingana na kauli ya Donald Trump. Alisema wazi kabisa kwamba dunia inateseka, dunia inahangaika, vita ulimwenguni, si Ukraine, si Mashariki ya Kati, si uje Kongo, ni kwa sababu dunia sasa inaendeshwa ama kuongozwa na viongozi ambao kwa ujumla basi ni viongozi ambao ni wapumbavu na wana akili timamu. Kauli ya Donald Trump. Sasa Trump amekuja na viatu vyake na brand new, anauza viatu, lakini ni kama ujumbe kwa vijana, ni kama vile Trump anajaribu kuchezesha kete zake vizuri. Trump anajaribu kuchezesha kete zake vizuri kwamba kwa namna moja ama nyingine lazima uchaguzi wa mwaka huu lazima ashinde, yani ikubalike ikataliwe, lazima uchaguzi wa mwaka huu ashinde. Atumia kila mbinu Trump atumia kila mbinu kuhakikisha kwamba anafikia malengo yake. Amekuja na viatu vyake sneakers mpya anaziuza, zinaitwa Never Surrender. Never Surrender high top. Hizo sneakers Never Surrender high top anaziuza kwa bei ya Mtanzania kwa shilingi milioni 1. Yaani hicho kiatu kimoja cha Trump anakiuza shilingi milioni 1, sawa na dola 499 ama dola 400 anauza viatu hivyo. Lakini ujumbe mkubwa ni kwamba anataka vijana wanyenyuke, akisema wazi kabisa kwamba atakaposhinda urais basi atanyanyua vijana ambao wamesahaulika duniani kote. Kwa asilimia kubwa unafahamu dunia imesahau sana vijana, kama bara la Afrika. Bara Afrika kwa asilimia kubwa, asilimia karibia 52 ya Afrika nzima ni vijana, lakini serikali zetu hizi za kimichongo michongo, serikali zetu hizi ambazo haziangalii sana uwezo wa vijana, haziwasapoti vijana, zimewasahau. Sasa Trump amekuja na sneakers kwa ajili ya kuwauzia vijana, zinaitwa Never Surrender, kama ujumbe kwenye kampeni yake kwamba vijana wamsapoti Trump ili aweze kuingia madarakani. Anaupiga, lakini anaupiga mwingi zaidi, anasonga mbele, wenzake wanasonga ugali zaidi. Kwa hiyo kifupi, huyo ni Trump. Lakini upande wa Vladimir Putin, yeye amekuja na kitu anasema kwamba Urusi iko mbioni kuja na dawa ya kansa. Kansa ni ugonjwa ambao unasumbua sana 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 Ulaya na Afrika kwa ujumla. Kansa inasumbua sana, ni ugonjwa ambao kifupi wametengeneza wao wenyewe wazungu, alafu unatutesa, unawatesa na wazungu wao wenyewe, lakini mwisho wa siku dawa naifahamu, ila hawataki kutoa dawa, wanataka jua apige hela kwa baadaye. Create the problem, create the problem then solve the problem, ndio kauli mbiu ambao wazungu wanayo. They create problem then they solve the problem, wanapiga hela. Waitengeneza ukimwi ndio huo, lakini dawa anaifahamu. Lakini Urusi amesema kwamba yeye kama yeye anakuja na chanjo ama kinga ya kansa ili watu wasiwe wanaumwa kansa, wasipate kansa. Vladimir Putin anakuja na kinga ya kansa. Lakini ukiachia mbali yote hayo, turudi upande wa Benjamin Netanyahu aka Bibi ama gaidi namba moja duniani ambaye mpaka sasa amesababisha vifo vya watu karibia 29,000. Kumbuka nilichokuambia mwanzo, malengo ya Israeli. Malengo ya Israeli ni kwamba wanataka waue watu 100,000. Imagine ukiwa watu 100,000 inakuwa ni sawasawa umeathiri familia karibia 500,000, karibia 500,000 mpaka milioni 1. Umeua watu 100,000, ni watu wengi sana. Mpaka sasa wamekufa watoto karibia 14,000 kwenda 15,000 watoto na wakina na wanawake wamekufa sana katika hivi vita. Lakini pia vile vile usawa kwamba Benjamin Netanyahu amesema kwamba akitokea mtu akamshauri Benjamin Netanyahu, yaani mtu akaishauri Israeli kwamba Israeli, achana na mambo ya vita, achana na mambo ya vita, Tunakuomba sana Myahudi, toa vikosi vyako ndani ya Gaza, rudi nyumbani ukajenge uchumi wako. Ikitokea mtu akamshauri Benjamin Netanyahu aachane na mambo ya vita, maana yake ni kwamba kulingana na jinsi Netanyahu anavyoona, anaona maana yake ni kwamba unakuwa unamaanisha kwamba Israeli imeshindwa vita, yani kitendo cha Israeli kuacha kushambulia Gaza, yani hatua za Israeli kuacha kushambulia mji wa Rafah, kuacha kuwasaka Hamasi, kuacha kufuta uhasama uliopo, kuacha kuwatengeneza, kuwafuta Hamasi kabisa. Ukimshauri hivi, maana ni kwamba unamaanisha kwamba Wayahudi wameshindwa vita na Wayahudi wafe wote. Hivyo amesema hivi, amesema kwamba Urusi haiko nani, Israeli haiko tayari kusitisha vita. Israeli haiko tayari kusitisha vita hata kama kwa sababu unaambia mpaka sasa jeshi la Israeli na upungufu ya wanajeshi 20,000 mpaka sasa. Jeshi la IDF la Israeli lina upungufu wa wanajeshi 20,000 mpaka sasa, ambao wanatakiwa wazibe magepu kwa sababu bado ni kimbembe ngulumbembe indama ejalumwenda, wameamua wao kwa wao kumalizana. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo nifanye hivyo? Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo niweze kufanya hivyo?